Sasa imekuwa ni brand kubwa sana ambayo namna ya kushindana nayo ngumu, ndondo kama ndondo. Lakini jambo moja kubwa ambalo nimeliona, na sio tu kwa mechi hii, kwa mechi nyingi hizi za hii raundi ya mwisho hapa, ni kwamba kuna haki kubwa inatendeka katika nani anakuwa mshindi, na hilo linaonyeshwa na ushindani unaoonekana ukianzia chini huku wanavyokwenda mpaka wanapofikia level hii, unakuta kweli wakishindana, sio kwamba mna kibonde mmoja, wote ni wazuri. Sasa basi tu inatokea basi mchezo unakwenda unavyokwenda. Kwa hiyo nasema nadhani ni jambo kubwa na ni jambo la kuigwa, na pengine inawezekana ikawa ni mbadala wa mifumo yetu mingine sasa, na hasa kwa sababu sasa ndondo inakwenda na mikoani na wapi. Ni jambo la kupongezwa na la kuwatia moyo. Brand hii nzuri lazima ilelewe na itunzwe ili iendelee kutupa vipaji na kutupa maendeleo katika mpira. Tofauti kubwa ni mwamko. Toka imeanza, kadri mwaka unavyoenda mwamko unakuwa mkubwa sana. Aina ya wachezaji, namna wanavyojiamini, lakini nadhani hata namna ya ushangiliaji, mashabiki kila wakati wanabuni namna mpya ya kufanya hili jambo liwe bora zaidi. Kwa hiyo mwamko nadhani ni mkubwa sana ukilinganisha na mwaka jana na mwaka juzi, mwamko ni mkubwa sana. Sasa ukiwa mgeni rasmi inakuwa shida, lakini nilitangaza hadharani kwamba mimi nilikuwa upande wa Misosi kwa sababu Cloud wale 360 waliniomba kwamba niwe shabiki wao, na mimi nikajitolea. Na kwa kweli leo nilikuwa nimepanga kuja kuwa shabiki kabisa kule, nitaka nivae pensi, nivae t-shirt, lakini baadaye nikakamatwa kuwa mgeni rasmi. Sasa hiyo bahati mbaya. Sasa ukiwa mgeni rasmi unatakiwa usiwe na upande. Ila bahati mbaya safari nilikuwa na upande na pengine labda na kismati, ndio maana jamaa amepiga magoli mengi. Mchezaji mmoja alikuwa amevaa namba 3 kwa wale jamaa wa mpakani. Alikuwa amevaa jezi namba 3 mgongoni. It was very good. Mpaka dakika ya mwisho bado anajituma, anakimbia, anafanya nini. Nadhani mchezaji mzuri sana. Mimi nadhani pamoja na wengine, lakini this one impressed me. Amejituma mpaka dakika ya mwisho, anajiamini, anatuma, anapiga chenga, anakwenda, anatoka, anarudi nyuma, anakwenda mpaka mbele. Nadhani mchezaji mzuri sana. Ningekuwa na timu nadhani ningemsajili.